Desemba 31 mwaka 1995, askari mkongwe mzima moto John Clancy aliongoza jeshi lake katika jiji la New York kuhakikisha kwamba wanaingia kufanya uokozi katika jengo la kupangisha lililokuwa tupu na likiteketea kwa moto, eneo la Manhattan lenye ulevi mwingi. Moto ulizidi nguvu za wazimaji, lakini pia katika akili zao walikuwa wakiamini kabisa kwamba huenda kuna mtu ambaye amesalia katika jengo hilo. Ingawa waliokuwa wakilitumia jengo hilo walikuwa ni wahuni, walevi, makahaba, watu wengi waliokuwa ni waovu. Hayo yote hayakuwafanya John Clancy na wenzake waache kuwaokoa wale watu. Waliingia kuhakikisha kwamba wanahakikisha kuna uokoaji mule ndani. Jengo lilikuwa limejazwa na moshi kiasi kwamba zoezi la uokoaji lilionekana kwamba ni lisilo kabisa na mafanikio. Askari hawa waokoaji walikuwa wakiweka maisha yao hatarini kabisa kuokoa watu hawa ambao walikuwa wahuni wasiohitajika kabisa katika jamii yao. Ghafla dari la ghorofa la pili lilianguka na kumwangukia John Clancy. Waokoaji wenzake walijaribu sana kumwokoa John Clancy, lakini walishindwa. Baadaye sana walipofanikiwa kumtoa nje, walikuwa wamechelewa sana. Mwili wake ulikuwa umeungua sana kiasi kwamba ilikuwa ngumu kabisa kumtambua hata sura yake. Siku ya mwisho wa mwaka 1995 ulikuwa ndio mwisho wa huyu askari wazima moto ambaye alikuwa ameyatoa maisha yake katika kuokoa genge la waovu, wazinzi, walevi waliokuwa hawahitajiki kabisa katika jamii. John Clancy aliamini kabisa kwamba maisha yake yalikuwa ya thamani na ilibidi ayatoe kikamilifu kuhakikisha kwamba anapigania maisha ya wenzake. Mfano kiasi gani ulio mzuri kufananishwa na ule wa Kristo Yesu. Yesu Kristo aliacha nyumba ya kifalme akashuka hapa duniani ili kuyatoa maisha yake kwa ajili ya walevi, wahuni, watu ambao hawatamaniki katika hii dunia. Lakini zaidi ya yote alitoa kwa ajili ya dunia nzima. John Clancy alikuwa ameiacha familia yake, ameiacha nyumba yake nzuri, ameenda kujitoa kuingia katika jengo ambalo lilikuwa ni bovu, baya, lililomilikiwa na wanyang'anyi, hatimaye kupoteza maisha, lakini maisha yake yakidhihirisha nia ambayo alikuwa nayo ya kuhakikisha kwamba watu wale waovu wanaishi. Ukisoma katika kitabu cha Yohana 3 fungu la 16, neno la Mungu linasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Mungu anahitaji uwe na uzima wa milele. Amua sasa na hakika utakuwa nao. Naitwa Baraka Tossy kwa ajili ya Tossy Media Channel.